Pia tusipende kulaumu kwamba bwanangu anachepuka, amerudi, shawa zake, sperm zake, semen zile ni chache na nini.
Mm.
Lakini pia kuna tatizo pia kitaalam.
Okay.
Umeona? Kuna tatizo kitaalam, kuna hiyo tunaita sana ile kunakuwa kuna low sperm count ambazo wataalamu wanasema zinakuwa chini ya milioni 15 milliliters zinakuwa chini.
Mhm. Okay.
Kwa pia zikiwa ni chache katika hizo shahawa, hizo sperm count zile zikiwa chache, inapelekea pia kukosa mtoto.
Mm. Okay.
Yeah, kwa matatizo ni mengi. La kwanza hizo psychological stress ambazo tulizungumzia namna ya kuweza kuzitoa, kumwandaa mwenzako atoke kwenye stress na nini na mawazo na nini na nini, aweze kuingia kwenye tendo akiwa yuko vizuri.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini kuna tatizo pia la, nimegundua baada ya kufuatilia pia vile vile kuna tatizo la kurithi, inheriting.
Mm.
Kwa unakuta mwingine alizaliwa labda kwenye ukoo wao wana shida hiyo kwamba semen zao zinakuwa ni chache au shawa zao zinakuwa nyepesi.
Mm.
Kwa kuna tatizo la kurithi, lakini pia kuna tatizo la hiyo stress tulizungumzia, kuna tatizo la mfumo wa chakula, kuna tatizo la overheating, joto.
Yeah.
Kwa mfano wengi sana wana shida hizo, sana sana madereva, samanini popote mlipo, kwa sababu ya lile joto, sana sana madereva bodaboda na wengine wanakaa sana kwenye moto, vitu vya moto muda mrefu.
Mm. Mm.
Unajua ukiwa dereva akili inatumika 100% barabarani ili usigonge, kwa sababu ukiwa dereva lazima umlinde abiria wako ulipo naye na pia umlinde mwingine wa barabarani pembeni.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Sasa mbona unasema kwamba madereva pengine hasa ambao wanakuwa na safari ndefu kwamba wanapenda, yani ni watu ambao wanasifika sana kwenye masuala haya, maana unasikia kila mkoa lazima awe na kituo.
Lazima tujue kutofautisha.
Yeah.
Niliwahi kuambia watu kwamba mapenzi si tu sex.
Mm.
Mapenzi ni yani combination ya vitu vingi ndani yake.
Okay. Mm.
So unaweza kukuta sawa akiwa mkoa huu ana mwanamke, lakini anaweza akashuka kachoka, yani anahitaji kulala by that time.
Okay.
Whether anashuka anataka mtu tu amfanyie massage, amsinge alale, ili kusudi kesho aweze kuendelea na nini na safari.
Mm.
Ndo tunasema tusiwe na fikra mbovu.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana tukirudi kwenye topic yetu, dada anawaza mume wangu anachepuka, no.
Mm.
Inawezekana nao ni tatizo, na vile vile hormones pia. Hormones, chakula anachokula, labda mazoezi kama afanye mazoezi ya kutosha.
Uh-huh. Mm. Mm.
Alafu kuna hilo tatizo tumekwambia la kurithi, kuna pia umri pia.
Yeah. Mm.
Si unaelewa? Yaani vitu ni vingi vingi ndani yake.
Okay.
Tofauti kwa wasibaki tu anawaza like okay, babangu ana cheat, mpenzi wangu ana cheat.
Mm.
No, no, no. Kwa ukiona kama kitu kinaendelea sana, bora aende hospitali.
Mm. Hospitali. Yes, napenda unavyojibu sana.